Ya Nandi.
Shukran sana Elvis kwa taarifa hiyo. Tukizingatia kwamba magavana bado wanakutana kule Meru, tunatumai kwamba suluhu itapatikana hasa kuhusiana na masuala ya afya katika kaunti. Na leo basi tunaangazia wake wa magavana katika kaunti, nafasi yao katika kuhakikisha kwamba huduma zinaboreshwa katika kaunti. Je, kufikia sasa mke wa gavana wako ameleta maendeleo yepi katika kaunti yako? Je, mke wa gavana wako ameleta maendeleo yepi katika kaunti yako? Leo katika jukwaa, nafasi hii tunaitoa kwa mke wa gavana wa kaunti ya Taita Taveta, Hope Mrutu. Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Hope Mrutu, ni mke wa gavana wetu wa Taita Taveta Bwana John Mrutu.
Naam, kama mke wa gavana mnashuhudia mambo mengi ambayo yanatokea kule katika kaunti. Hasa labda tuanze na hiyo taarifa ambayo ameiangazia Elvis Kosgei kuhusiana na huduma za matibabu katika kaunti. Je, mnashuhudia changamoto kama hizo nyinyi kama wake wa magavana zinapotokea, inawafanya mnahisi vipi?
Mambo kama haya yakitokea huwa yanatuhuzunisha sana, na kwa hivyo huwa nawahimiza wafanyikazi wa pale hospitalini wajikimu, kwa sababu wamepewa kazi, kwa hivyo ni vizuri waitekeleze kikamilifu. Leo nimesimama hapa, ninatoka jamii ya mseto ama Cosmopolitan ambayo inajihusisha na mambo ya ufugaji, uchimbaji wa madini, biashara na mambo ya utalii unaendelea kule, kilimo na ufugaji sana wa wanyama. Na jamii kubwa zaidi ya pale ni Wakristo. Kwa hivyo leo nikiwa hapa nafurahi sana na nashukuru sana kwa kunialika.
Karibu sana. Labda tuanze, kabla hatujaingilia yale ambayo umeyafanya katika kaunti ya Taita Taveta, unahisi vipi kuwa mke wa gavana?
Kuwa mke wa gavana kuna changamoto zake. Na changamoto zake ni kwamba watu wanafikiria labda mke wa gavana ana nafasi kubwa, lakini nafasi zenyewe si kubwa vile unavyoona. Kwanza majukumu yamekuwa mengi, sio kama vile ilivyokuwa awali wakati mume wangu alikuwa akifanya kazi ya kawaida, akiondoka akija nyumbani kama kawaida. Sasa majukumu ni mengi, baada yeye wanamwangazia, huku mimi wananiangazia. Kwa hivyo huwa saa zingine naona kuna changamoto nyingi, sio vile tunavyodai pengine ni mahali pazuri zaidi. Lakini hata hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mambo ya kusaidia sisi kina mama kwamba tunaweza kuonekana, ama sisi kina mama pia tunaweza kuchangia katika kuendeleza mambo yetu ya kaunti.
Naam, anapokuwa kazini labda kuna changamoto ambazo zinajitokeza, kuna malumbano ambayo mara nyingi yanajitokeza, mara amelumbana kule na seneta, amelumbana kule na naibu gavana wake, ama kuna mambo ambayo labda watu wanatarajia ayatekeleze lakini hana uwezo. Anapokuja nyumbani wakati mwingine anakuambia nini? Mnashauriana vipi kuhusu mambo kama haya?
Kwa kweli kama vile mke wa gavana yoyote, mume wako anapopitia changamoto kama zile, pia wewe zinakufanya, je, nimsaidie vipi? Na wakati mwingine anapokuja, wanaume si sana hawapendi kuyaeleza, lakini wewe utakuwa umeyasikia pengine kwa watu ama kwa vyombo vya habari. Kwa hivyo utajaribu kila uwezavyo kumshawishi ama kumsaidia, ni vizuri tuongee ama umwambie hili na lile, pengine lazima uwe na mchango wako katika familia ile.
Labda utuambie kwa mfano ni tatizo lipi labda limewahi kumkumba akaja kwako akakwambia, "Ah, mama, hapa nimelemewa, nisaidie."
Kwa kweli ni mengi. Sana sana pale kazini pakiwa pametokea watu hawasikizani ama kazi haiendi vizuri, yeye huja na akaniambia, leo hapakuwa vizuri ama sikufurahia jambo hili wala lile. Ama akisikia kwamba pengine kulikuwa kule wananchi walikuwa wakitaka hivi na pengine akawaelezea patafanyika, na aje asikie pale yule aliyemtuma hakufanya vile, kwa kweli huwa anahuzunika sana.
Na kuna jambo lolote ambalo labda umewahi kumpa ushauri na akatekeleza na mambo yakaenda sawa?
Yako mengi, lakini kwa leo siwezi kuyasema.
Kama mfano, na tueleze mfano ndio watu wajue kwamba mna nafasi ya kuboresha huduma katika kaunti.
Okay. Changamoto nyingi hasa mimi ninavyopitia ama ninazoziona ni mambo ya kijinsia kina mama. Nilikuwa naomba kina mama wapate nafasi katika bunge letu, ningeomba kina mama pia wasikize zaidi, na yeye ninapomwambia huwa anayasikiza, na saa zingine ananiambia, mama, hayo mambo nayasikiliza naye hapa kipaumbele. Kwa hivyo ninafurahi sana ninapomwambia jambo kama hilo, alafu yeye analisikiza, ama yeye pia huwa anaenda na anachangia mchango wake. Kwa hivyo mimi nimefurahi kwa hayo. Ni mengi, lakini Hayo ni baadhi tu.
Na kuna yale ambayo umemshauri akakwambia hapana, sitafanya hivyo, wacha mimi nifanye mnavyojua mimi.
Ni kweli hapo, na ni mengi pia vile vile, kwa sababu mimi sijaajiriwa na serikali. Mimi wala si mwanasiasa. Kwa hivyo mambo mengine mimi siyafahamu vizuri, lakini anaponiambia changamoto zake, mimi pia humuunga mkono. Lakini jambo ni kwamba sisi ama wanawake wa magavana si wanasiasa kamwe, wala hatujaajiriwa na serikali ya kaunti.
Na kuna siku imefika akakwambia kabisa hii kazi sikutarajia hivi, ni ngumu sana, mimi sioni kama nitatoboa. Kuna siku imefikia hicho kiwango?
No, hajawahi kamwe, hapo hajawahi kamwe kuniambia.
Naam. Naam, labda ukiangalia wanawake wake wa magavana mara nyingi hatuwasikii, hatujui kama hata mpo. Nakumbuka kuna ujumbe mmoja nilitumiwa awali na mtazamaji mmoja aliniambia hata hajui mke wa gavana wake ni nani, na wengi wanasema hawajui wake wa magavana wao. Je, mnatambuliwa kisheria kama wake wa magavana katika huduma katika kaunti?
Kwa kweli kisheria hatujatengewa lolote, wala hatuna pesa za kufanyia hiyo kazi. Kwa hivyo yale ambayo tunayofanya ni katika sisi wenyewe kujitolea. Unapojitolea, maana pia yale wananchi wanavyoona ni kwamba wewe mke wa gavana lazima uwe kuna jambo unalolifanya. Na sisi tukaona kwamba hata kama hatujatengewa hiyo kazi, ni nini tunaweza kufanya? Kwa hivyo mambo mengi tunayofanya ni ya kujitolea, mambo mengi tunayofanya ni wewe kama kiongozi, kama mama kiongozi, ni lipi ambalo unaweza mchango wako kuchangia katika kuendeleza jamii ama kuona kwamba mambo yanafanyika usawa.
Kwa hivyo hakuna fedha zozote, usaidizi wote ambao huwa mnapata kutoka kwa kaunti katika kutekeleza ile miradi ambayo mnaianzisha, na hilo huenda ndio kikwazo kikubwa kwa wake wa magavana katika kujitolea kutoa huduma katika kaunti.
Kwa kweli hiyo nakubaliana na wewe kwamba hakuna pesa ambazo zimetengewa jambo hilo. Ijapokuwa sisi tungeomba ingewezekana, kwa sababu wananchi wanajua kwamba wewe kama bibi ya gavana labda una pesa, lakini kusema kweli hakuna pesa iliyotengewa bibi ya gavana. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu matarajio ya watu kule nje ni kwamba sisi tuwe kipaumbele kwao, lakini sisi tukaona kwamba tukinyamaza hatutaweza kwenda kokote.
Naam, wewe kama mfano, tukutumie kama mfano, ni nini ambacho umekifanya katika kaunti ya Taita Taveta ile mtu ataangalia aseme kweli mke wa gavana ametusaidia?
Mimi kusema kweli, matarajio yangu ambao ni jambo ambalo mimi nalitaka sana ni kuona wasichana na wanawake wamewezesha kiuchumi ama kijamii, ile social empowerment ama economic empowerment. Hilo ni jambo mimi ningeona ikiwa lingetekelezwa, ikiwa mimi nitafikia matarajio yangu ni kuona kwamba wanawake na wasichana wamejikamua kutokana na dhulma za kijinsia, ili tuweze kuwa na usawa wa kijinsia kwa wote katika ngazi zote. Lingine ni kuhamasisha jamii umuhimu wa kina mama katika jamii. Katika bunge letu sisi kwa sasa tuna wanawake 12, na hawa wanawake 12 katika bunge letu waliteuliwa au they were nominated. Kwa hivyo wao hawajatengewa pesa ambao wangesaidia kuendeleza hii miradi. Mimi naamini kwamba hawa mama ikiwa walikuwa elected, wangekuwa wametengewa pesa yao, wangeweza kutusaidia katika miradi, kwa sababu tunajua mama, ukiwa mama unajua ukosefu wa maji kwa mfano, ukiwa ukosefu wa maji ni mbali, ungelilia kweli watu hao wanataka maji. Mambo kama zile nani za hedhi, zile tunazovaa kila mwisho wa kila mwezi. Ikiwa ni mama, mi naona mama yule angeweza kupigania kwamba kweli hawa kina dada wanahitaji mambo kama hayo. Lakini kwa sababu sisi wake wale wale kina mama wameteuliwa tu, hawana pesa. Kwa hivyo ile wage bill ya county imekuwa juu, ambayo ile pesa kama si hivyo ingekuwa imesaidia kuendeleza jamii ama kuendeleza miradi mingine katika jamii.
Na wewe binafsi naona sana unataka kuangazia masuala kuhusu dhulma dhidi ya wanawake na wasichana. Ni nini kilikusababishia hayo? Ni kitu ambacho umekishuhudia labda katika kaunti, au ni nini haswa ambacho kilikusukuma kutaka kuwapa sauti wanawake na wasichana katika kaunti ya Taita Taveta?
Kwa kweli mume wangu alipochaguliwa gavana, Tulianza kuona visa vingi katika jamii, watu wakija wakisema wamedhulumiwa kimapenzi, na mimi nikawalifuatilizia hili jambo na nikaona, je, kuna lolote ambalo ninaweza kuchangia? Na mimi ndio maana tukakaa na wenzetu wakatuambia tunaweza kufanya jambo hili pamoja, na baadhi ya hao kuna wengine katika kaunti walikuwa wakifanya. Kwa hivyo mimi niliungana na wao. Kuna ma NGOs ambao wako kule kama Action Aid, World Vision. Nikawaambia, je, ni vipi tunaweza kuhusiana tusaidiane? Na wakaniambia wameshafanya mambo mengi. Kwa hivyo mimi ni kama kuwaunga mkono, na waliponiambia hivyo nilisikitika sana kwamba kuna visa vingi vya ukahaba ambavyo vilikuwa vikiendelea, kuna visa vingi kwa watoto kudhulumiwa, kuna visa vingi ambavyo tunaona watoto hawaendi shule, kuna visa vingi vinavyoendelea ambavyo vinaangazia mambo ya kijinsia ya kina mama. Na nikaona, je, ikiwa hawa hatutawasaidia, miaka ya kesho watafikiaje yale maono yao? Kama unataka kuja leo kweli uende bungeni, ikiwa huna elimu, siku hizi wanataka degree, je, utayafikia ama utamalizikia form 4 yako alafu basi? Kwa hivyo nikaona tunaweza kuwasaidia, na kuwasaidia ni kuhamasisha, kuwaambia, kuwaelezea kwamba wanaweza.
Na mtazamaji, ndio mada ambayo tunaijadili leo. Je, wake wa magavana wamesaidia vipi katika kuboresha huduma katika kaunti? Na mke wa gavana wako kwa mfano amefanya nini kufikia sasa? Je, wamjua? Na amefanya nini kuboresha maendeleo katika kaunti yako? Na tutakaporejea tutaangazia taarifa ambayo tumeandaliwa na mwanahabari wetu Mary Kilobi kuhusiana na askofu ama ni mhubiri ambaye amemnyanyasa kimapenzi msichana mdogo. Na baadaye tutakuwa tukijadili pia ni kwa nini wanawake wanapodhulumiwa katika jamii, baadhi yao wanachapwa na waume zao, wengine wanabakwa, wengine wanauzwa mapema, wengine wanakeketwa bila wao kutaka. Ni kwa nini wanawake mara nyingi wananyamaza? Mbona hawazungumzi wanapopitia dhuluma kama hizi? Usiende mbali mtazamaji, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.